Ni ngumu sana kukuta ndugu wawili wanashea mume mmoja na kuishi naye sehemu moja. Mwanaume huyu amefanya kitu cha kushangaza, kwani ameoa wanadada wawili ambao ni ndugu wa damu na kuishi nao sehemu moja, na pia wanawake hao wanajivunia kuwa na mwanaume huyo. Ni vipi mwanaume huyu ameweza kuoa ndugu wawili ambao pia sio mapacha? Aliwezaje kuwashawishi wanawake wote wawili kuwa wake zake? Hii ni familia kubwa yenye mume mmoja, wake wawili na watoto 10. Wanawezaje kuishi hivi na ni kwa nini wamefanya hivi? Leo tupo DRC, kijiji cha Mudaka, kanda ya Kabale, na hapa ndipo tulipokutana na hadithi ya kushangaza.
Mie jina yangu nyenjo Desire Chipimo.
Ninaitwa Desire Chipima, ninaishi kwenye kijiji hiki na pia ni kiongozi wa kijiji. Mwanaume huyu ana wake wawili na watoto 10. Goreti ni mke wangu wa kwanza, Foras Mawazo ni mke wangu wa pili. Kinachofanya stori ya mwanaume huyu iache wazi midomo ya watu wengi ni kuwa wanawake aliowaoa ni ndugu wa damu, na wanawake hao hawaoni shida yoyote ya kushea mume mmoja.
Mukazi niye mukulu niye Goreti, wakabiri.
Baada ya mwanaume huyu kuwa mkubwa, alijiwa na wazo la kuoa, akamuoa mwanamke wake wa kwanza na wakazaa watoto wawili, lakini mtoto wa pili alifariki siku aliyozaliwa. Baada ya hapo waliishi kwa muda mrefu bila kupata mtoto mwingine. Walizunguka sana makanisani, hospitali, mara kwa waganga wa kienyeji wakitafuta namna ya kupata mtoto, lakini ilishindikana. Na mwanaume akadhani kuwa mke wake anaweza akawa na tatizo. Aliamini kutatua tatizo hilo ni kuoa mke mwingine, na hakutaka kumwacha mke wake wa kwanza, na hapo ndipo akaamua kuoa mke wa pili. Baada ya kusikia hivyo, mke wake hakuafiki maamuzi ya mume wake juu ya kuongeza mke wa pili, tena ndugu yake. Lakini mwanaume huyo alienda kwenye familia ya mke wake na kuongea nao kuhusu kuongeza mke wa pili, yaani ndugu wa damu wa mwanamke huyo. Na familia hiyo ilikubali kumpatia mke mwingine na tatizo likatatuliwa. Na mke wake huyo wa pili alizaa watoto 9, hivyo wakawa na jumla ya watoto 10. Mtoto wa kwanza kwenye familia hii ana miaka 32 na wa mwisho ana umri wa miaka 2, na bado mwanamke huyo wa pili ataendelea kuzaa watoto wengine zaidi.
Zino lyane ni Goreti.
Ninaitwa Goreti Mwamijina, nimezaliwa Kifuma, ila kwa sasa ninaishi hapa. Mimi ndiye mke wa kwanza wa Desire. Mtoto wetu wa kwanza yupo hai, lakini wa pili alishafariki kipindi ninajifungua. Baada ya kufariki nilikaa kwa muda mrefu nikisubiri kupata mtoto mwingine, lakini haikutokea. Na ilikuwa ni swala muhimu sana, ndio maana tulienda sehemu mbalimbali kutafuta namna ya kupata mtoto. Na baada ya kukaa miaka 12 bila kupata mtoto mwingine, mume wangu alimuoa mdogo wangu.
Ndayo nkadira kuba muhali nyikali kone yene
Mume wangu alitaka watoto wengi zaidi, na ndio maana alichukua maamuzi magumu ya kuoa mwanamke mwingine ili tu kupata watoto zaidi, na iliwezekana.
walosele shebe kone yene
Tulimuuliza kama yeye ndiye aliyemshauri mume wake kufanya maamuzi hayo, na alijibu hapana. Hakumruhusu mwanaume huyo kuoa mke wa pili, ila ishu ni kuwa mwanaume huyo hakuridhika na mtoto mmoja, na ndipo akaangalia namna ya kutatua tatizo. Mume wangu alipokuwa akiniambia mara kwa mara kuhusu kuoa mke wa pili, nilimuelewa na nikamkubalia. Tuliuliza alijisikiaje siku mumewe aliposema mke wa pili atakuwa dada yake ambaye walizaliwa na kukua pamoja. Anajibu kuwa kwake mke wa pili ni mke wa pili bila kujali anatokea wapi, hivyo kutokea katika familia yake na pia ni ndugu haina tofauti yoyote. Baada ya kumleta mdogo wangu hapa, maisha yaliendelea kama kawaida, na simchukulii kama mke wa pili bali kama dada, na tunaishi pamoja kwenye nyumba hii kwa amani.
Na kuchangia mume pia kumeongeza upendo zaidi kwetu, mimi na ndugu yangu.
Nyono nalangire kugushira kwangu.
Goreti anasema anashirikiana kwa kila jambo na dada yake ambaye hamchukulii kama mke wa pili. Wote hufanya kazi pamoja ili kumsaidia mume wao kulea familia. Wanafanya kazi pamoja kwa lengo moja la kuboresha maisha yao. Baada ya kazi, wote hurudi nyumbani na kula chakula pamoja. Siku zote wanaishi kwa furaha. Ana ushauri kwa wasichana ambao wakikuta wanaume zao wanazungumza na wasichana wengine wanalalamika. Anawaambia watulie, kwa kuwa mwanaume anayekupenda anaweza akaoa mwanamke mwingine na bado akakupa upendo na mapenzi zaidi, hata zaidi alivyokuwa akikuonyesha mwanzo. Anasema ana uzoefu wa kuishi na mwanaume, hivyo anawaambia wanawake wenzake kuacha waume zao wafanye wanavyotaka na sio kuwafanyia maamuzi. Tuna watoto 10, ingawa nina mmoja kati yao, lakini wote 10 ninawaona kama watoto wangu, kwa sababu kama unavyojua watoto huleta baraka kwenye familia.
Mwandosi gyambuka wa mushuzi wane.
Huu ni Nyabade ambaye ni jirani. Amekuwa akiishi hapa na anajua vitu vingi kuhusu familia hii. Anasema anawafahamu ndugu hawa. Alikuwa ni rafiki katika familia yao na alishtuka baada ya kusikia kuwa mwanaume huyu anaenda kuoa mke mwingine wa familia moja. Nadhani sababu iliyomfanya aoe wanawake wawili ambao ni ndugu wa damu, hakutaka kuona wanawake wawili wakigombana na mwishowe kupigana. Na kitendo cha yeye kuoa wanawake wawili ambao ni ndugu kumepelekea amani kwenye familia yake.
Nanke Banubwire kuno nzige mali masunguli nakashibehereza
Anatuelezea zaidi kuhusu majina ya watoto na maana zake.
13
Mzaliwa wangu wa kwanza ana miaka 32 na haishi hapa. Huu ni Destin, mzaliwa wangu wa kwanza kwa mke wangu wa pili. Jina linaashiria hatima. Na wa pili kutoka kwa mke huyu anaitwa Chance Iragi. Nimemuita hivyo kwa sababu Mungu alinipa nafasi ya kukutana na mama yake ambaye alizaa watoto wengi zaidi kama nilivyokuwa nikitaka. Huyu anaitwa Dimanjel wa Mungu. Alizaliwa Jumapili asubuhi. Na anayefuata anaitwa Project. Wakati anazaliwa nilikuwa nipo katika mchakato wa kilimo. Mwanaume huyu, wake zake wote pamoja na baadhi ya watoto huamka kila siku asubuhi na mapema na kwenda shambani kulima ili familia ipate chakula, kwani wote wanategemea mavuno. Maisha ni safari na msafiri ni binadamu, inategemea unaishi kwa namna gani. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu zaidi.